Hayo yanajiri huku kinara wa Azimio Raila Odinga sasa akiitaka serikali kuu kuwapa fidia waathiriwa wa mlipuko wa gesi uliotokea katika eneo hilo la Embakasi na kusababisha maafa na uharibifu wa mali. Odinga ambaye alikutana na waathiriwa mkasa huo pia amesema kwamba serikali inastahili kuwapa wale waliopoteza makao yao nyumba za bei nafuu ambazo ziko hapa jijini Nairobi. Stephen Letoo ana taarifa hiyo.
Raila Odinga aliandamana na viongozi wa upinzani kutoka kaunti ya Nairobi kuwajulia hali waathiriwa wa mkasa wa mlipuko wa gesi uliotokea Alhamisi uliopita na kusababisha maafa. Odinga amesema kumekuwa na utepetefu kwa upande wa shirika la EPRA na kaunti ya Nairobi ambayo hutoa leseni.
Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hiyo hao wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Kama ingekuwa ni serikali ya Azimio, mambo ingekuwa tofauti sana.
Viongozi hao wa upinzani wanalaumu EPRA pamoja na kaunti ya Nairobi kwa kulegeza kamba huku tuhuma za ufisadi zikisheheni.
Hii ni kusema jamaa yenyewe alipanga maafa ya watu hapa. Kitendo kama hichi mpaka ilaniwe vikali. Kuna viungo vya serikali ambavyo vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa.
Baba, hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate our ma victims wote.
Odinga pamoja na mbunge wa eneo hilo Babu Owino na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wakiwasilisha shilingi milioni 3 kwa waathiriwa wa mkasa huo na kuitaka serikali kutoa fidia ya shilingi nusu milioni kwa kila familia pamoja na nyumba ya bei nafuu kwa waathiriwa hao.
Mimi naambia Bwana Ruto, wewe mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 500,000. Alafu hawa jamaa kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
Alafu mwingine anakuja kutuambia na ako na pesa yetu ya disaster. Mtu amechukua pesa ya disaster anatuambia tuchukue shilingi 10,000. Sakaja, mimi nataka kukurudishia wewe hiyo pesa ambayo ulitoa. Hiyo 280,000. Hiyo pesa, Governor Sakaja, ofisi yangu iko KICC. That 280,000 shillings unataka kufunga nayo watu wa mradi macho. Kuja kwa ofisi yangu nitakutumia hata kwa simu, hiyo inatosha hata kwa M-Pesa.
Watu 6 wamethibitishwa kuuawa huku wengine wapatao 300 wakiendelea kupokea matibabu. Stephen Letoo, Runinga.